Naitwa Yofema Immaculate, natoka Obunga. Nilianza one year ago na nilianza na 1K. Nilikuwa naleta unga moja, nilikuwa natumia. Sasa vile nilianza na 1,000, nikipika hiyo ngano moja inatoa karibu 3, 306 ikitoa poa. Kupika chapo, mamangu ndiye alinifunza nikiwa mdogo. Venye nilianzisha hii biashara, sikuwa na do. Nikaenda nikakopesha do kwa beshte yangu. Kopesha, nikaanza kuleta vitu za kutumia. Na venye nilizileta, nikaanza kupika. Sasa biashara saizi inaenda poa. Nilikuwa natumia ngano moja, saizi naweza tumia ngano kaa tatu. Salad naweza leta kibuyu moja. Sasa saizi at least naenda poa. Do yenye nilikopesha nilirudisha. Nilianza na thao moja, saizi naweza pata one day naweza pata 3000. Biashara yangu imeendelea juu venye naongea na customers. Sasa umejua wengine wanapika chapati ya 20-20, mi napika za 10-10. Sasa inakuwa poa, at least waongeleshe customers poa and then warudi. Sasa hiyo ndo kwa maana nimeendelea na biashara yangu. Hii biashara imenibadilisha. Saizi najua kutumia pesa kuliko kitambo. Juu kitambo sikuwanga najua kutumia pesa. Saa nyingine nilikuwa napata pesa, sifanyi kazi yoyote. Sasa hizi at least naweza fanya biashara yangu, ni buy vitu, zingine nitumie shule. Customer akikuja, akitaka deni nampatia. Nikishampatia, nimejua atalipa. Lakini akikataa kulipa, namuongelesha. Juu customer ni kumuongelesha ili arudi tena. Profit kwa biashara kila siku inakuwaga 1K. Kama biashara ni mbaya inatoka 500. Kuna clinic zingine ukienda utapata kama watu wamejaa. Saa zingine ulikuwa na shida ingine kubwa na uko na haraka, hautahudumiwa haraka juu umepata watu wengine. Sasa that's why wengine wameogopa kwenda kwa clinic zingine. Venye nilienda Marie Stopes, nilipata kama madaktari wako wengi. Sasa ukienda wanakuhudumia haraka. Marie Stopes service ni poa, wanaserve watu poa. Ukienda pia unahudumiwa haraka. Mi kwa lives yangu imenisaidia poa. Juu nikiwa msick naenda huko wananihudumia. Nikitaka dawa wananipatia. Sasa yeye kenye afanye aende Marie Stopes aone kama atahudumiwa ama hapana.